Nafasi hii. Samburu hoye! Tumeelewana jameni? Eh? Lakini mbona mi naona kama kuna watu wageni wengi hapa leo. Nimekuwa Samburu siku mingi na nyinyi ni watu wa hapa Baragoi ama nyinyi ni wageni? Nyinyi ni watu wa hapa? Mbona mnakaa kama wageni? Mimi huwanga hapa kila siku najaribu kuwaona, mbona siwe? Nyinyi kwanza mmeniona hapa siku nyingine? Eh? Kwa hivyo nyinyi si wageni. Nyinyi ni watu wa hapa. Mwisho, mimi nilisimama hapa Samburu. Kwanza nilisimama hapa Baragoi. Nikasema mambo ya wizi ya ng'ombe, mambo ya kukosesha watoto usalama, mambo ya kuleta mayatima na wajane katika Baragoi hii, katika Samburu hii itakoma. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Si nilisimama pale nikasema tutasimamisha hii ujinga. Sasa sikizeni, nasikia kuna watu wengine wanataka kurudisha hiyo ujinga hapa. Mwambie mimi nimerudi hapa tena. Na nimesema hiyo ujinga haiwezi kurudi hapa. Mambo ya kuleta maafa hii dunia, mambo ya kukosesha watoto wetu masomo, kuleta wajane na mayatima, kuharibu usalama. Serikali ya Kenya tutasimama kidete. Wale watu nilituma siku ile wako njiani tena. Waambie hao watu waanze kufunga safari waanze kutembea. Nyinyi mnanielewa? Si tunataka amani jameni? Tunataka amani. Sasa sikizeni my friend, ile mambo ya usalama ya zamani ambayo askari walikuwa wanapiga kina mama ama wanapiga wazee, hiyo maneno haiwezi kufanyika tena. Sasa sisi tunajua nani yako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu wako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua, kwa sababu hatuwezi kukuruhusu utumie bunduki kuiba ng'ombe ya watu, kuua wamama, kuua watoto, kuua wazee, ati wewe ni mjeuri. Hiyo ujeuri tutakumalizia. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo kila mtu iko na bunduki, tafadhali my friends, mapema asubuhi rudisha bunduki. Hakuna mwananchi atakuwa na bunduki. Wewe kama unataka kuchunga ng'ombe, tafuta fimbo, enda chunga ng'ombe. Bunduki wachana naye. Tumekubaliana? Ama mnasemaje watu wa Samburu? Watu wa Baragoi mnasemaje? Iko bunduki inachunga ng'ombe? Bunduki inaua watu, bunduki inaua wanyama, bunduki inaua watoto, bunduki inaua kina mama, inamaliza wazee, inatuletea wajane, inatuletea mayatima. Hiyo maneno tumesema no. Kila mwananchi achunge mali yake na fimbo. Watoto waende shule. Ama namna gani? Kama unataka mambo ya bunduki, tunaajiri police next week. Wewe kuja tukuajiri kwa polisi, uende ushike bunduki, uendelee na hiyo kazi. Ama namna gani? Samburu hoye! Baragoi hoye! Baragoi hoye! Bas, mimi niko hapa na wadosi wengi. Wacha kwanza nimuite huyu waziri wangu anaitwa Alice Wahome, yeye ndiye atasimamia hii soko na achunge wa mama. Na nimemwambia huyu mama mwenzenu, nimemwambia kwa hii soko mpaka mahali wa mama wananyonyesha watoto itakuwa ndani ya hii soko. Wewe mama uhakikishe wa mama wenzenu. Unasikia mama? Hata kama umepata mtoto usikwame nyumbani, kuja na mtoto hapa, tutakutafutia mahali ya kuweka mtoto. Ikifika saa unaenda unanyonyesha, unaendelea na biashara. Ama namna gani? Tumekubaliana? Haya, mama Alice.
Baragoi oye! Hamjambo? Samburu muko? Vijana muko? Wakina mama mnaniona? Habari? Rais wetu amefika hapa leo kwa sababu ya kazi ya soko na kazi ya nyumba, barabara, na hiyo yote amesema. Upande wa soko na upande wa affordable housing, Rais amekubali tuongeze nyumba kutoka ile 2000 ambaye tumejenga ifike 4000. Si hapo tunaendelea? Nimeambiwa nitafute pahali ingine ambaye tunahitaji soko, lakini kwa ile tumejenga, wewe kwanza nitakupatia soko, wewe unaongea hapo. Wakina mama msikae nyuma, kwa sababu hapo ndani kuna pahali Mmesikia rais akisema ambaye wale wananyonyesha, wale wanachunga watoto, wako na watoto wadogo, watapata nafasi ya kulisha watoto wao hapo ndani. Pesa ya soko ni wakati huu. Rais aliahidi wa Kenya ya kwamba ni lazima wananchi wale wa biashara ya soko, wa maboga, mzee kiosk, tufanyie kazi pahali pazuri. Ile soko tunajenga hapa ni ngorofa mbili. Samburu oye! Hata hapa hakuna ngorofa. Ngorofa ya rais sasa ndio imeingia ya kwanza. Sio ni two term. Hiyo ni two term. Let me speak. Allow me to speak. Allow me to speak to those who are not here. There are people, wengine tunawajua sana, wengine tulikuwa na wao kwa serikali. Kazi yao ilipoisha, sasa ile kazi ingine wamechukua ni kuongea vibaya juu ya affordable housing, juu ya miradi ya serikali. Government work in succession. Serikali ya leo inaendesha zile miradi ya zamani na ile miradi ambayo rais na serikali wametengeneza wakihusisha wananchi. Kwa hivyo, just know if you are the owner of a house, na ni lazima nyinyi mchukue hizi manyumba. Hii nyumba ni zetu hapa, hatujengei watu kutoka nje, na pesa ni kidogo, 3,000 kwa mwezi, 4,000 kwa mwezi, na nyumba inakuwa ni ya hapa. We ndiye mpangaji, ndiye mwenye nyumba. Kwa hivyo ni lazima pia mufikirie kuchukua hiyo soko. Si mnajua mtandao? Mnajua mtandao ile inaitwa *832#, *832# upate nyumba. So nobody will take away a house that you are paying for as your house. Serikali ya leo, serikali ya kesho, serikali ya jana itachunga mali ya wananchi. Asante.
Mwite gavana wetu Bwana Lelelit awasalimie.
Okay, wacha tusalimiane. Baragoi oye! Hebu tuonyeshe rais Baragoi oye! Baragoi oye! Baragoi oye! Baragoi oye! Samburu oye! William Ruto oye! Si hiyo imetosha, tunaweza enda nyumbani. Si imetosha? So, Your Excellency, Your Excellency, niko tuna mpango mbili tu hii town. Niko tuna mpango mbili hii town. Wakati tulipata hii town kulikuwa na vita sana. Sana sana. Lakini watu wetu wamekuwa wazuri, Waturkana na Wasamburu, hebu mjipigie makofi. Tukiongea leo for the first time in so many years, almost 20, 30 years. Kuna soko hapa, Waturkana wanahusiana ng'ombe na Wasamburu na hakuna mwenye anaibia mwingine. Hebu tupigie Mwenyezi Mungu. Na sababu moja, kuja Laitoro. Sababu moja, kuja. Sababu moja, kwa sababu huyu MCA yetu aliamua kutuunganisha sisi hapa. So, ndapea aseme jambo. Kitu ingine, ngoja wewe. Ngoja, Leitoro ndio MCA yako wewe, acha mpusi. Sikia. Kitu ingine, Your Excellency, hebu kidogo tu, kidogo tu, kidogo ase, kidogo kidogo. Kitu ingine, Your Excellency, watu yangu kwa sababu wameacha kupigana, kwa sababu mimi naomba kwa heshima kitu naitwa NPR, because hata tukilete polisi tukilete hatatosha, lakini tukilete NPR kidogo isaidie watu ya Baragoi, hii maneno itakucha. Kitu ingine naomba leo, Your Excellency, kuna kitu naitwa sub county dunia hii. Tukipata sub county moja Nyiro na ingine upande hii, itatusaidia serikali karibia sisi. Kwa hayo machache, mimi nataka kualika magavana wanyako hapa wasalimia watu, lakini kabla hiyo wacha mchai asalimia watu.
Asante sana. Wapi mkono ya rais? Wapi mkono ya rais wetu? Wapi mkono ya rais wetu? Hapa tunasema two term. Two term ya rais. Mheshimiwa Rais, Mimi nachukua fursa hii kusema asante sana. Tangu sisi tupate maraisi, rais wa mwisho ambaye sisi tulipata hapa Samburu, Baragoi, mwenye amekuja kusimamia watu wa Baragoi ni rais wa mwisho ambaye amekuja kusimama hii, kwa sababu hapa ilikuwa ni old stadium, ni Rais Moi. Wale wa rais wengine hatujawahi Baragoi. Wewe tumekuona sasa mara ya pili ukiwa rais na ukiwa deputy president wetu, umekuja zaidi ya mara 4. Sisi watu wa Baragoi, we are not taking it for granted. Tunasema Mungu wa rehema na neema akubariki sana Mheshimiwa Rais. Jambo lingine tunataka kushukuru sana kwa sababu wao vijana wetu, kijana Michael na Salon ambaye umempea kazi ni kijana ambaye ametoka Baragoi hapa. Mheshimiwa Rais, hata ADC wako ni mtu wa wodi yangu na ni ndugu yangu. Mimi nasema asante sana, Mungu akubariki. Mwisho Mheshimiwa Rais, mimi niko na request moja tu kwa sababu ya heshima ambayo last time wakati tulikuja Baragoi ulituambia sisi jamii ya Baragoi, ya watu wa Samburu na Waturkana tuweke amani, tushikane. Sasa mimi naomba hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu tumesikia hiyo sauti ambayo ulituambia. Mimi naomba special request utuongezee vijana wa KDF wa 6, watatu wa Turkana na wengine watatu wa Samburu. Naomba tafadhali Rais. Naomba pia kwa sababu ya hiyo heshima na kwa sababu ya kijana yetu ambaye ni ADC na nakushunga na tunampea heshima sana, tunaomba pia polisi utupee nafasi nyingine special 10. Mheshimiwa Rais, wakati Moi alikuja hapa, ni Moi, Rais Moi alitupea special AP, wakatupea watu 10. Hata mimi naomba tu tafadhali kwa unyenyekevu, hata naweza piga magoti. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa namna hiyo. Haya, sasa Your Excellency, nakushukuru sana. Sana sana sana. Your Excellency, immediately baada ya uchaguzi, hata mwezi 3 ijaisha, ukakuja Baragoi. Watu wa Baragoi, simpigieni rais wetu makofi. Tukakuomba vitu 4. Your Excellency, nilikuomba maneno ya stima. Watu ya Baragoi, maneno ya stima iko sawa, iko sawa. Your Excellency, nakushukuru sana. Maneno ya pili, tuliomba Mheshimiwa Rais barabara ya kutoka Maralal hadi Baragoi. Rais ameongea maneno ya barabara ya Maralal mpaka Baragoi, hajaongea. Kwa hivyo tunasema Ruto tu tamu. Kwa hiyo maneno